Nawaambia venye mmefanya hivi ni kitu ya maana, unaona? Ili tuelewane, kwa sababu kile kitu yenye mimi nawaambia, kile kitu yenye tunaongea yote iko live.
Mm. Mm.
Sasa hii dunia mzima inatuona.
Yeah.
Inaona kitu inafanya nini? Inaendelea.
Endelea.
Mm.
Kama tumefanya makosa, yaani waambie dunia mzima inawaona.
Yeah.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sisi tunafanya hii kazi kila siku kila siku. Unaona?
Mm.
Kila siku kweli.
Kila siku.
Tunafanya kazi kila siku.
Tunafanya kazi ya Kenya.
Tunatumwa.
Hawa jamaa siwaamini.
Ah ah,
Ngoja kwanza.
Siwaamini
si kweli.
Tuamini tu, tuamini tu.
Ah, hata tuko na ushahidi, tuko na ushahidi.
Unaona?
Siwaamini hawa jamaa.
Tuamini.
Tuko na ushahidi.
Tuko na ushahidi, tuko na
Hebu kwanza
Eh.
evidence.
tulieni, wacha
Tulieni.
Evidence.
watuelezee,
Mungu awabariki, mnatuelewa.
Mm.
ili tujue venye tutaelekezwa kupata huyo mtoto wetu. Ndio msianze
Eh.
Kimama.
Mm.
kupiga makelele.
Mama anaelewa.
Lakini naona kama hawa jamaa wanatumia uongo sana.
Aki.
Ah ah, hapana, ah ah.
Kama huyu
Ah, sisi waongo.
Sio hivyo.
Wacha
Si kazi yetu ni kusaidia.
Hapana.
waongee moja kwa moja.
sasa tutaamini nani?
Mtuelewe tu, mtuelewe tu.
Venye
Wanaongea ukweli kweli.
Wacha waongee.
Acha uelezea.
Acheni muelezee, acheni muelezee, unaona?
tuongee ukweli. Tuongee ukweli.
Tuliza,
Tutaeleza ukweli.
Tumefanya hii kazi.
tulia.
Kama huyu simuelewi.
Hapana.
Ah,
Ngoja kidogo.
Ona, tulia
hapana.
Tulia, tulia kidogo.
tu, tulia baba.
Tumefanya hii kazi,
Eh.
Si kazi yetu kusaidia, tuelewe.
tumefanya hii kazi kwa miaka karibu 16 sasa hivi.
Mm.
Miaka 16 sasa hivi mnatuona.
16.
Miaka
Yeah, miaka
Mm, tumefanya.
16 sasa hivi.
16.
Mm.
Tunatembea kila boma, tunatumwa, tunaambiwa nyie endeni, endeni mahali fulani. Kama juzi tumekuwa Kakamega.
Yeah. Yeah.
Mm.
Tunatumwa wapi Busia, tunatumwa wapi Eldoret, tunatumwa wapi Kakamega, Naivasha, Nakuru.
Yeah.
Mm.
Mnaambiwa tu nyie endeni. Sasa venye mnaenda, kitu cha kwanza kwa shughuli zingine tunatumwanga, tunaambiwa endeni, kuna kazi naenda kuwapatia.
Mm.
Lakini huku tuliambiwa tu kujeni.
Mm.
Hatukujua ni kazi gani.
Mm.
Unaona? Labda hata Mungu alikuwa ametuelekeza tukuje tufanyie kazi.
Ndio.
Kama mnaweza angalia t-shirt yangu imeandika we believe in faith.
Hadi
Yeah, believe
Sisi
yangu pia. We
in faith.
tunaamini,
believe in faith.
Yeah.
tuko na imani, unaona?
Mm.
Ni imani tuko naye.
Mm. Mm.
Sasa vile tulitumwa huku
Sasa na hii imani na mtoto wetu bado hajapatikana.
ndo nimesema labda
Hata ndio
Mtampata, mtampata.
hata venye nimekuja hapa ni Mungu alikuwa ametutuma hapa na sisi hatujui.
Kweni na imani, kweni na imani mtampata.
eh.
Kwa sababu kama tutawasaidia ama tutasaidia tukitoka,
Yeah.
Mm.
itatuonyesha ni hii kazi tulikuja ama
Na
Kama
hatukuja.
ngoja, hebu ngoja. Na hizo zile mnanunua Gikomba hii.
Mm. We believe in faith.
Ile Gikomba.
Na si mnatoka Nairobi?
Tumeelewa mmetoka Nairobi.
Hapana.
Eh, si ndio, si tume
Nairobi hadi Kirinyaga.
Gikomba iko Nairobi.
mm.
Na hii
Mnatuelezea mmekunjaji,
Mliletwa na nani?
na hii
mliletwa na nani?
Tulinyang'anya sasa, hii ndio
oja na hii.
Mmekunjaji.
nilibaki nayo.
Sisi
Ah,
Hii ndio
tulitumwa, unaona, tulitumwa.
mtu ni kutumwa tulitumwa.
nilibaki nayo. Yangu nilinyang'anya.
Tuliambiwa nyie endeni,
Eh.
Si tuna ubaya.
endeni Kirinyaga, unaona? Ndio kwa maana
Mm.
Mama, mtapata watoto wenyu,
tumeona hapa.
Tuelekezweni,
mtawapata. Hiyo
Unajua makosa ile mlifanya
tuelekezeni.
tunaambia ukweli.
ni kuja kuchungulia kwa vijiji ya
Nzuri.
Nzuri.
watu.
Poleni.
Nzuri, nzuri.
Nzuri, nzuri.
Nzuri sana.
Mzee wa kijiji, hao watu tumewapata wakiimba mbuzi.
Ah,
Ah, hapana.
Hiyo ndio kosa ya kwanza.
Ah, mzee kijiji sasa hivi hapana, ni uongo.
Tumewapata walikuwa wamezunguka hapo, walikuwa na hata
Sijafanya hivi. Aki,
Ah ah.
moja imeenda.
mama elezea tu. Baba, tueleweni tu.
Sasa hapa hawa watu wenye wametuelezea, hata ikiwa walisimama hapa walikuta hakuna mtu
Sisi hatujakuja kwa ubaya. Yeah. Yeah.
Mm.
Tulikuwa tu
tulikuwa kwa nyumba na hatukuwa tukiwasikia.
Mm.
Sasa wametuelekeza ati tunaweza pata ule mtoto wetu amekuwa abducted.
Mhm.
Yeah.
Sasa watatuelezea wametoka Nairobi mpaka huku Kirinyaga, wametuambia wanaenda wanasaidia watu kupata huyo mtoto wetu.
Yeah.
Si wewe unajua habari yake?
Yeah.
Huyo mtoto wetu anaitwa Ndung'u, alipotea na sasa wametuambia wanaweza tuelekeza.
Nimesikia ripoti.
Sasa tuwasikize uwajue ni kina nani na wanaitwaje na wanatoka.
Oh, habari vijana,
poa poa, salama.
Yeah, mzuri sana baba.
mmetoka wapi nyinyi?
Tumetoka Nairobi.
Ndio.
Mm.
Mm.
Huku mnakuja kinini? Ama mnafanya kazi wapi?
Ah, si tuliweza kutumwa huku, tuliambiwa tukuja Kirinyaga.
Mm.
Kusema ukweli hatujui nini tulikuwa tunakuja.
Hamjui?
Hatujui nini tulikuwa tunakuja, lakini tuliambiwa tukuja Kirinyaga, unaona?
Kutumwa tulitumwa. Mm.
Tulitumwa tu.
Ndio kwa maana tuliambiwa tu nyie endeni Kirinyaga, ndio kwa maana watu wana huku.
Niendeni Kirinyaga. Mm.
Sasa hatujui nini tulikuwa tunafanya.
Mm.
Hamjui.
Lakini tulielekezwa na tulielekezwa.
Eh. Tuliambiwa tu tukuje huku, sasa hatujui ni wapi.
Ndio.
Mm.
Na hii sasa mliambiwa na nani?
Tulitumiwa na mtumishi wa Mungu, alituambia nyie, unajua si wanatutuma mzee kijiji.
Yeah, ndio tutuma mahali.
Mm.
Ndio.
Anatuambia ngendeni mahali fulani, endeni mahali fulani, mahali fulani.
Mahali fulani.
Mm.
Sasa tukishatumwa usimfunge, tukishatumwa tunaambiwa tu nyie endeni.
Ndio.
Huku kwingine unatuambianga mnaenda kwa kazi fulani.
Yeah.
Lakini huku wametuambia tukuje, hatujui hata ni kazi gani mzee kijiji.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Sasa na ni nini mlikuwa mkitafuta hapa kwa nyumba ya bibi?
Ah, kwanza kitu ya kwanza tumetoka huku vizuri, tumekuja tu vizuri.
Yeah.
Mm.
Kwa natafuta usaidizi wowote.
Yeah.
Kitu nikaambia wengine kitu tutafanya tuende wapi? Police station.
Mm.
Yeah.
Unaona? Tutafute usaidizi police station kwa sababu kuingia kwa vijiji ya watu si vizuri.
Police station.
Mm.
Na ndio kitu imetupata.
Yeah.
Sasa mimi kuambia huyu akasema tuingie hapo kwa boma tuulize hata at least kama wanaja police station tumali alitusaidike kwa sababu sisi ni wageni hatujui huku.
Tusaidike kwa sababu sisi ni wageni huku. Yeah.
Mm.
Sasa kukuja tukakuja, sasa tukaangalia kwa boma hakuna mtu.
Yeah.
Tuliona kama hakuna mtu, hatukujua kama kuna watu.
Yeah.
Tukaangalia huku kando kando, tukaangalia kando kando hakuna mtu.
Kuna mtu. Sasa mimi ya sikatai.
Sijapata, simekupata huku kwa sisi ama kuna Ha?
Sasa mimi nikaamua niangalie huko nyuma labda kuna mtu ako kwa Tulia.
Baba
Sisi Ma'am.
Hapana, uamini. Nasema
Mbona huyu jamaa
Mzee kijiji amefika. Mzee kijiji amefika, unaona?
Kama niko na makosa mzee kijiji atanishika.
Amefika.
Nasikia hapa makelele, nini naendelea? Tuite polisi ama?
Hapa kuna watu wametumwa na mtumishi wa Mungu wakunje tu watafute, na unajua ule mtoto wetu ndugu alipotea, na saa hii wametuambia anaweza kusaidia. Kwa hivyo nimeambia hawa boys zangu watulie, ili hawa watu inaweza kuwa wametumwa na Mungu ili huyo mtoto wetu afanye nini?
Oh, nilikuwa nasikia makelele nadhani polisi.
Mama ni muombaji. Mama na
Jirani, please tusaidie hapa, unaona?
Jirani, Mama anasema ni
Wewe ni binadamu kama sisi, unaona?
Hata mzee wa kijiji ako hapa,
Mzee kijiji.
Ngoja kwanza.
Tutaelekezwa.
Mko na kitambulisho?
Naona kama wana.
Mzee kijiji, wacha nikwambie kitu yako. Unajua nyinyi kuna kitu moja hivi
Unataka kutoa kinyasa?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Leta kitambulisho.
Ngoja, nimewaeleza.
Juu mzee kijiji ako hapa, kila kitu iko sawa.
Wacha mambo ya kamba kwanza.
Boniface.
Acha niwaambie ukweli.
Usinifanyie.
Oh, kumbe unaitwa Boni. Boni, nisikilize vizuri, unaona? Mimi nimewaeleza mara ya kwanza.
Lakini mbuzi yangu mtanipea.
Hatujachukua mbuzi. Sikia nikwambie, acha nikuelezee kitu ya kwanza, unaona?
Wataleta mbuzi.
Sawa, hata kama ni mbuzi, hatujaiba, sawa, tutanunua. Sawa. Sikia, Boni.
Boni, tuko na haja na mtoto si mbuzi.
Ah, Boni.
Mtoto tunataka
Mzee kijiji, kama tumeiba mbuzi, basi tutanunua mbuzi. Kama tumeiba tuko tayari kununua. Mbuzi tutanunua hata kama ni ngapi tuacha hapo, unaona? Lakini mimi niseme tu kitu moja. Unaona mzee kijiji? Jana Nimeeleza hii familia mzee kijiji jana usiku.
Wewe nyamaza.
Tulikuwa tunakuja usiku kitu saa 2. Sasa kufika huku usiku hatujui Kirinyaga, hatujui mtu hata mmoja. Gari litushikisha tu ikatuacha kwa town pale, aka town kako pale juu. Sasa tukakuwa tunatembea tembea tukitafuta mahali usaidi, tukiwa na bag zetu vizuri. Usiku tukiteremka, sijui hata mahali tuliingia, tukanyang'anywa kila, ona venye longi yangu imeraruka. Tulinyang'anywa kila Unaona?
Kwa hivyo saidia mna.
Tulinyang'anywa bag na kila kitu.
Mimi ID yangu ilikuwa kwa
Mimi kitu ilinisaidia, simu zote tunaekanga simu kwa mifuko. Sasa simu tuko nazo.
Yangu ni
Hata kwanza jana usiku hatujaweka kitu yote kwa mdomo.
Hamjakula.
Hatujakula.
Sawa, nitamtafutia tu kamuhogo, mkule tu kidogo.
Asante, tashukuru. Lakini mimi kitu nasema ni moja, unaona? Jana tulibiwa kila kitu, hata ID yetu hatuna, sijui tunaenda kuanzia wapi. Unaona? Sasa tumekuja tunataka kuelewana kama familia. Unajua kukuja hapa sisi tulikuwa tunataka usaidizi. Na kama kuna mtoto alipotea, hii kazi hata tumefurahi tumepata kazi kwa sababu ndio wewe unafanya nini? Wewe tunafanya, unaona?
Tutasaidia.
Tutawasaidia kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, kwa njia yoyote.
Weka panga chini. Weka panga.
Weka tu.
Weka panga chini.
Weka chini ama
Uone kazi ya Mungu. Uone kazi ya Mungu venye tunafanya.
Pea mkubwa.
Mama, utapata mtoto wako.
Huyo mtoto utampata.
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 Hii kamba
Utampata, utampata.
Utampata.
Utampata. Kuwa na imani. We believe
Kwa hivyo nyinyi si
Ndio nimwambia msome hizi t-shirt. Hizi t-shirt, unaona? We believe in faith, unaona?
Believe in faith, mtoto atapatikana.
Mtoto atapatikana.
Na watusaidie hiyo ndogo yetu apatikane.
Na tutampata tu.
Mtampata. Kuweni na imani.
Akiwa uhai.
Yes, kuweni na imani akiwa uhai.
Akiwa
Hata bagi zenu zitapatikana.
Zitapatikana.
Asanteni.
Juu umeona huyu mzee wa kijiji atawaelekeza mpaka
Tunashukuru sana.
Mimi ni mchazi wa hii kijiji.
mtafute
Na hata ninaweza kuita nyumba wangu 10 ili tujadiliane na nyinyi alafu tujue venye mtapata usaidizi.
Shukuru sana.
Maana nimeona si watu wabaya. Kama mtatupatia mtoto wetu ni kumaanisha si wabaya. Na kama yenyewe mnasema naona hakuna mbuzi nyume.
Kuna
Lakini inaonekana ni Mungu amemtuma ili tupate mtoto wetu.
Na asipopatikana ama watu tupeleke
Unasema
Si nyinyi mmesema
Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani.
Unajua ndio kwa maana
Hawa ni watu wa Mungu. Kama unaweza soma, unaweza soma.
Unajua mimi kitu nawasaidia ni moja, unaona? Kama
Unataka kusema huyu jamaa ni pasta?
Usijali na Usijali na nywele.
Huyu ni pasta.
Usijali na nywele.
Huyu jamaa ni pasta.
Usijali na nywele.
Hao watu
Usijali, bora tu mpate mtoto.
Nawaambia
Usihukumu kitabu kama
Hao watu
Kitu mimi nimewambia ni moja, unaona? Kama mtu amini sina watu wa Mungu, Soma hii t-shirt imeandikwa "We believe in faith". Na kila kitu mimi nasemanga ni imani. Tukiendanga mahali tukitumwa, wanatuambia endeni mkiwa na imani. Ndio kama tulitumwa huko tukakuwa na imani yetu, tutafanya tutakuja tufanye kazi yetu turudi. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta usaidizi. Na kama hapa kweli Mungu alikuwa ametuma tutapata usaidizi na mtusaidie na sisi tuwasaidie, basi Mungu ndo anajua kwa nini ametuleta hapa. Unaona?
Ndio.
Kama kuna shida ya mtoto wenyu alipotea na abduction, sisi tutawasaidia tumpa.
Hata
Utatusaidia na hiyo njia vile utapata huyo mtoto.
Na hao watu
Tutawasaidia. Tutawapatia njia ya kwenda kwa nini kuwasaidia, unaona?
Atawasaidia hata hizo vitu zenu.
Sasa nyinyi mtatuelekeza mahali tunaweza pata huyo mtoto.
Tuwaelekeze. Msijali. Kusema kweli sisi hata tujui tumejipataje hapa. Unaona? Tuseme tu ni Mungu kwa sababu hata tulikuwa tunajua shida kama iko hapa.
Sana kutafuta huyo kijana.
Tulikuwa tunajua kama shida kama iko hapa. So unaona?
Iko.
Kama shida kama hii ndio iko kwa hii kijiji. No wonder Mungu ametutuma hapa.
Tutapata mtoto namna gani?
Tena si kijiji peke yake.
Mkubwa Kama tuwaita wewe.
Ukifuatilia
Ni wengi.
Oh, kwa hivyo hii kitu imekuwa ikifanyika.
Ni wengi. Mpaka wenyewe watu wamepotea sana.
Wamesema juu unajua siri za
Wamepotea.
No wonder tumetumwa mahali kama hapa.
tutapata huyo mtoto.
Mnajua sababu za mfanye hivi? Hapa mbuzi zinapotea kila siku kila siku.
Na watoto wanapotea.
Na hata watoto wanapotea.
Kama huyo wangu ni wasaba
Kwa hivyo
Wasaba.
wamepotea.
ukionekana
Wamepotea.
Saa hii ninaomba Mungu kila mtoto apatikane katika
Tunaamini.
Lakini sisi tunashukuru umetuelewa.
Amen, amen, atapatikana.
Amen, amen, amen.
Yaani
Mimi kitu nawaambia ni moja, unaona?
Asanteni kwa kutuelewa.
Kama hii familia kweli, kama mnajua Mungu ndo ako, kama mnajua Mungu ndo kila kitu, ndo aliwaleta kwa hii dunia na anawalinda mpaka saa hii.
Tunashukuru sana umetuelewa.
Kitu ya kwanza mimi naweza waambia ni kuwa na imani. Hata kama watoto wanapotea,
Na huyu jamaa anaonekana kama anaweza kuwa mzuri.
hata kama mtoto alipotea, nataka muamini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Anaonekana kama anaweza kuwa mtu mzuri.
Nashukuru sana. Mungu awabariki. Lazima leo mtoto lazima atapatikana.
Atapatikana.
Na hiyo kitu itaisha.
Unajua
Kama
Mimi kitu naweza waambia venye sisi tumefika.
Mtoto akipotea kwa boma mtu anasikianga vibaya sana.
Na hiyo chungu najuanga.
Anasikianga uchungu.
Tunaona hata mamu akuli. Anazingia tu machozi ya kuli.
Hebu tusikize mzae, tusikie.
Tusikize baba.
Mimi nilitulia wakati niambiwa nitapata mtoto yangu.
Ndio.
Lakini sijapewa hiyo njia, nitatafuta hii ili nitapata mtoto yangu. Ndio sio sinitaka mnielekeze hiyo.
Imepita wiki ngapi? Hii ni wiki ya
Wiki ya tatu.
Na mtoto
Hatujui mtoto mahali hapo.
Hajapatikana.
Mimi ni brother.
Ndugu yake.
Tumetuambia utapata mtoto mahali. Mnatuambia mnatuelekeza.
Oh.
Nisikilizeni kitu ya kwanza.
Hata jirani amekuja.
Kitu ya kwanza, mkitaka mtoto apatikane, tushikilie imani. Na kushikilia imani, chanzo cha imani ni maombi. Unaona?
Isipokuwa ni kwa
Mimi naweza wa advice, kitu ya kwanza kabla mjachukua action yoyote, kitu ya kwanza mgeni akuja kwa boma, mwanze kwanza mjue ako na nia gani, na ni hivyo mmefanya.
Mkaribishe
Nashukuru sana mmejua tuko na nia gani. Je, ni wizi au ni kitu ingi? Hiyo nawashukuru sana, na mmefanyiwa kama familia mzuri. Kitu ya pili, maombi kwanza.
Ndio.
Unaona?
Hapo kwa maombi.
Kabla kitu yoyote ifanyike, lazima tuko na maombi.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Na maombi inaanza saa hii. Mimi kitu nilikuwa naomba kabla tujaendelea na kila kitu, kila mtu ashikilie imani, tuombe.
Tuombeni.
Unaona? Kabla tuanze kuongea, kwa sababu nataka tuongee mengi, mtuelezeni jinsi gani alipotea, saa ngapi. Kwanza mimi nataka niombe.
Yes. Tuombe.
Nataka niombe.
Sisi wote tutaenda Bwana.
Sisi wote
Sisi wote tutaomba.
Kila mtu ataomba.
Nilikuwa naona huyu kama pastor.
Tutaomba. Kila mtu ataomba. Hata mimi nitaomba.
Nitatoa kofia.
Tutaomba.
Kofia lazima itolewe kuheshimu Mwenyezi Mungu.
Kofia lazima tutatoa. Ndio.
Lazima kofia itoke kuheshimu Mwenyezi
Na mimi nikiwa na license nitaenda mbinguni, si ndio?
Utaenda.
Hata ukuwe na nini, bora kama uko na imani ya Mwenyezi Mungu utaenda mbinguni. Utaenda mbinguni.
Utaenda.
Mungu ako na roho yako.
Sawa.
Tutaenda huko,
Kama utapoteana.
Tutaenda mbinguni.
Haya, tuamini, tuamini.
Hata huyu muombe, hata huyu muombe. Hata huyu.
Nimengojea.
Msikuwe na wasiwasi wowote.
Sawa. Tuimbe kidogo.
Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunashukuru siku leo, tunasema ni asante.
Yes.
Baba, angalia tumetuongoza kutoka Nairobi mpaka tumefika Kirinyaga, tunasema ni Baba, angalia tumefika kwa hii boma Jehova, tunashukisha uwepo wa Mwenyezi Mungu kuja shuka katika hii boma.
Ndio Yesu, asante. Ndio, Yesu.
Angalia kila mmoja Jehova, kamtakasa na damu yako Yesu, tunasema ni asante.
Ndio, Yesu.
Asante Jehova kwa uwepo wako kutuunganisha pamoja na hii familia Jehova, kuja utusie, tusema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Jehova, maongezi ambayo tunaenda kuongea Jehova kuhusiana na watoto ambao wamepotea kwa hii boma, kuja ufunge damu yetu, funge, ongeza, fungua sauti yetu Jehova, tukuje kuelewana Jehova, tusema ni asante.
Asante Yesu.
Bariki mzee kijiji Jehova.
Ndio Yesu.
Bariki familia mzima Jehova. Kwa kutusikiza tunasema ni asante.
Ndio Yesu.
Asante kwa kutusikiza kuelewana, kwa kuwa sisi ni familia moja.
Asante Yesu. Asante
Jehova, ulituma huku Kirinyaga ukisema ya kuwa Jehova kazi yako utakamilisha.
Yes.
Angalia Jehova, tunakata maneno kusikiliza maneno kuhusiana na familia hii Jehova.
Yes.
Katakase Jehova, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante kwa kila jambo ambalo ulitufanyia. Asante kwa kila kitu Jehova.
Asante Yesu.
Tunashukisha uwepo ufunike hii boma na damu ya Yesu Kristo, tunasema ni asante.
Asante Yesu. Ndio Yesu. Asante Yesu.
Angalia kila kona Jehova, pita pita katika kila kona ya hii boma Jehova.
Ndio Yesu.
Ufunike na damu ya Yesu Kristo, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Jehova kwa sababu ni mweza.
Ndio Yesu.
Ni hayo machache naomba hata nikiamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Yeah, so
Nimeona hao ni watu wazuri.
Asanteni, asanteni.
Bro,
Mungu awabariki.
Nimeona nyinyi mnaonekana ni watu wazuri.
familia mzima, kitu ya kwanza familia mzima mbarikiwe.
Mtoto tutapata.
Amen. Yes.
Tumeambia tutaelekezwa.
Yeah.
Tunashukuru sana. Asanteni sana.
Mtoto atapatikana.
Kitu ya kwanza familia mzima ibarikiwe.
Yes. Yeah.
Kitu ya pili boma mzima ibarikiwe. Kitu ya tatu nyinyi wote mbarikiwe. Kwa kuwa imani ya Mwenyezi Mungu ndio ilituma hapa na inajua nini tulikuja, lazima tubarikiwe kwa kwanza.
Yes.
Kila jambo kabla tuanze kuongea, nataka kila mtu ashikilie imani kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza mpaka watoto kwa nini wapatikane.
Ndio.
Hao saba, hata kama walikufa, hata kama walienda kwa njia gani, lazima haki fanya nini ipatikane.
Yes.
Lazima haki ya kila mtoto fanya nini ipatikane.
Yeah.
Wezi wamekuwa wakiiba kwa hii mbuzi. Mzee kijiji nataka utusaidie mpaka imani yetu ya kuungana na mzee kijiji, lazima aweze kupatikane na haki fanya nini itendeke.
Itendeke.
Ndio.
Kwa sababu familia haiwezi kuwa inatengeneza maendeleo katika familia zao na wezi wako kufanya nini kuchukua. Unaona? Lazima tuhakikishe haki imepatikana.
Ni kama hiyo mbuzi imepotea ilikuwa ya kurudisha mtoto shule.
Yeah.
Itapatikana.
Itapatikana.
Kwa imani itafanya nini?
Itapatikana.
Kitu ya kwanza kabla kila kitu yoyote, kwanza shikilia imani, ujue Mwenyezi Mungu ndo muweza, ndo amekuleta kwa hii dunia, na lazima kila kitu yenye kwa hii dunia Mungu ndo alileta.
Huyo mwingine amepotea.
Kitu ya pili, mimi kitu na advice ni vitu za dunia. Utakufa, utaacha hizi vitu hapa dunia Ulizipata na utafanya nini?
Duniani.
Utaziacha.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Yes.
Kitu ya pili, kila kitu yenye unaona kwa hii dunia ni binadamu alitengeneza.
Yeah. Yeah.
Mungu alikupatia tu uhai wa kuja na akupatia akili ya kutengeneza.
Ya Yes.
Ukiona hii nyumba imetengenezwa, hizi vitu zote imetengenezwa na akili yenye Mwenyezi Mungu alikupea.
Ndio.
Tuseme kama Mwenyezi Mungu alikuleta kwa hii dunia hakupatia akili, tungekuwa wote sisi tulikufa. Ama sisi wote ni wendazimu na wendazimu wakitembea tembea, si ni wendazimu. Lazima. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu akupatia akili ya kutengeneza, kujua hii kitu, hii mbuzi nikichukua nikiweka hapa itanipatia pesa. Hii mbuzi nikiweka hapa hii ni chakula.
Chakula hiyo.
Akili yenye uko nayo ni Mungu alifanya nini? Mungu alikupatia.
Ndio.
Kitu ya pili, kila kitu ni maombi.
Yes.
Kabla ufanye kitu yoyote, tunaanza na maombi.
Yeah.
Unaona? Mimi kitu nawaambia chochote, hata mtu akikutusi, usirudishe matusi.
Yes.
Jua kwanza ni maombi.
Ndio.
Mimi nikuje nikutukane niseme wewe ujielewe ni mjinga. Sema ndio umenitusi. Hayo matusi ya kurudia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Kwa sababu kila kitu ni imani. Mungu ndo anajua kila kitu inaendelea. Kwa nini akutusi? Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua. Kwa hivyo mimi kitu naomba ni nataka mtu mwenye aliona mtoto akipotea, mwenye anajua masaa au watoto akipotea, tarehe na siku, mwaka. Mtuelezee, huyo atakuwa anaandika kwa simu yake.
Ndio.
Mueleze kila kitu, atakuwa na rekodi kila kitu.
Nimesikia unatusaidia. Alikuwa na huyu brother yake mtoto.
Hebu fungua recording.
Yeah, dot.
Fungue recording.
Nataka rekodi kila kitu yenye mnasema kuhusiana. Kwanza tunaanza na mtoto anaitwa nani? Kitu ya pili, alikuwa anaishi hapa ama alipotelea wapi? Nasikia? Kitu ya tatu, Ni nini ilipelekesha mpaka Farin akapotea?
Potea. Ndio.
Ya nne, alipotea saa ngapi? Ya tano, ni nini mnashuku? Unajua mwezi sema abduction na mjui kama ni abduction. Labda ni wezi wamekuja na watoto. Unajua tumefanya kesi mingi, unapata mtoto amechukuliwa, ametolewa figo, sehemu za siri, amekatwa kichwa, wanaenda kuuza nini China. Unaona? Lakini kabla tufikie hapo, mpaka tujue.
Sasa Sisi tutaenda hadi China.